Vya kuonyesha tunawakumbuka na vipeperushi vya kuonyesha maovu ya hii serikali haramu iliyofanya mwezi 29 na siku zingine. Tuitumie hii siku zaidi kwenye kucomment kwenye social medias. Kuna platform mbalimbali au medias mbalimbali ambazo zinatumika na serikali haramu. Kuna bloggers wakubwa ambao hawapo upande wetu. Angalia tu wameposti nini, hata hao comedian wameposti nini. Hiyo kinachekesha, kio hakichekeshi, wewe weka chini pale ujumbe. Bado tunakumbuka mashujaa wetu wa mwezi 29, tunawaenzi mashujaa wetu wa mwezi 29. Andika ujumbe wote wa kutia watu uchungu, wa kuwakumbusha kilichotokea mwezi 29. Tusikubali kuondoka kwenye hii focus. Tusikubali kuwasaliti ndugu zetu. Tusikubali kuwa wabinafsi. Ubinafsi ni kuacha kuwatetea ndugu zetu tukiamini sisi tunaweza tukabaki peke yetu. Tusiwe binafsi mno, na kinachotuua au kinachotuumiza ni sisi kuwa binafsi. Nachukuliaga mfano nchi nyingine, kwa mfano Marekani, unakuta kipindi kile cha nani yule George Floyd yule aliyeuliwa na polisi, mtu mmoja tu alipelekea majimbo mbalimbali kuandamana, watu walitoka maelfu na maelfu. Juzi kati hapa kuna maandamano mengine yalitokea, ni mtu mmoja tu kauliwa. Lakini sisi anapotekwa mtu tunasema huyu ametekwa, sisi haituhusu. Walipouliwa watu zaidi ya 10,000 bado tuliamua kukaa ndani. Wanavyozidi kufirwa watu, wanaumizwa watu, bado tunaona hiki hakituhusu, au tunasema tunajitetea kwa kusema tunaogopa wanaweza wakatuua sisi. Je, sisi tutaishi maisha ya milele? Hatuwezi tukaishi maisha milele. Kwa hiyo kama hatuwezi kuishi hayo maisha milele, inabidi tuamke, tufanye nafasi yetu kwa kuwatetea ndugu zetu na kutetea taifa letu. Kuna nchi wanaandamana kwa sababu tu mkate umepanda bei, mkate umepanda bei. Lakini ipo nchi inaitwa Tanganyika, madini yanauzwa, bandari inatolewa bure, airport inatolewa bure, ambayo ndio usalama wa taifa huo. Mtu akitaka kukuataki atatumia airport, atatumia bandari kuingiza silaha, madini, mbuga za wanyama, watu wanauliwa, lakini hatufanyi chochote. Nani, ajira hakuna, umaskini unazidi kushamiri miongoni mwetu na nani kwa nchi kwa ujumla, lakini hatuwezi tukafanya kitu, hatuwezi tukaandamana. Ikiwa wenzetu wanaweza kuandamana kwa sababu ya mkate tu, yaani kiaspect cha mkate umepanda bei, watu wanaweza wakaandamana. Au mtu mmoja ameumizwa, watu wanaweza wakaandamana. Kwa nini sisi tusichukue hatua? Kwa nini tusivike hiyo roho ya maamuzi magumu na tuondoe hiyo roho ya ubinafsi ikiwa hatuwezi tukaishi milele? Kwa hiyo ndugu zangu, ya kwangu ni hayo machache. Naombeni hii siku tuitumie vizuri kwa ajili ya wenzetu watakaoweza kupiga dua, wataomba, wataombea. Lakini hii zoezi linaweza likarudiwa pia tarehe 8. Kwa upande wa kina mama, mkumbuke sana hiyo siku, kwa sababu nyie matumbo yenu ndio yalihusika kuwazaa hawa vijana. Kuna namna ya kukumbushia dunia, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, natakiwa mkumbushe kuwa ikiwa tunaazimisha, lakini matumbo yetu yaliumizwa. Watanganyika hatuna furaha, watu wetu waliuliwa, tulilea, mliwabeba nani tumboni kwa miezi 9 kwa uchungu.
Samahani Social. Kaka Social, samahani sekunde moja. Kaka dada hosti, kuna mgeni wako namjua, nilimuona sehemu moja, mko sehemu moja uko kwenye nani, anaitwa Zambia Integrity Watch. Naomba umhudumie, maana amekuita ni muda mrefu sasa. Dada hosti Queen, unaitwa hapa.
Be. Oh, nilikuwa nasubiri Social amalize. You're most welcome, Zambia Integrity. How are you, brother? Zambia?
Thank you so much. I was asking to say what's the topic, because I think I've been sending messages. No one is telling me the topic in English.
Oh, my sincere apologies. I was multitasking while hosting the live. We're pretty much doing some reconciliations because there's been he, she say words from the true fighters for justice versus the fake implanted by the system to just come and destroy us. So there's been words that this person has done this, or this person is doing this, this person has slept with the other person. It really goes to show a bigger picture, just how much the government can stoop really low. I'm sorry I called it the government, the fake government can stoop really low to ensure that we are divided at whatever cost. Despite our efforts to really have advocacy around demanding of justice and overthrowing the government, they've still sent through the people to just come and cause havoc, chaos, and fights. So we're trying to really do some reconciliation and remind ourselves the basics of why we're here. And the previous speaker was pretty much talking about the commemoration of last year's demonstrations that resulted to the unaliving of almost 10,000 Gen Zs. Yeah, around that, there's not much topic per se. We're just reconciling. We had one of the key activists here within the Gen Z community, PFD, who was reconciling with a gentleman called Malcolm X. And we later learned that there were words that made them have some sort of divisions. Yeah, nothing much really, but you're most welcome. After this, we'll start to delve deeper on the current affairs, and we could also definitely learn, and you could keep us updated on where Zambia is at the moment. Yeah, you're most welcome. I'm not sure if I've missed anything. Kuna kitu nimekosa kwenye hiyo background briefing, God above everything. Au mtu yote anaweza ka step in.
Na haujakosea, uko sawa, uko sawa. Endelea.
Kosea, mostly ni kunani ku emphasize zaidi ya siku ya leo, ikiwa ni sisi wa Tanganyika au watu wengine, ndugu zetu wa Zambia na mataifa mbalimbali, kuitumia pia kusaidia kunani kutoa faraja au kukumbushia kile kilichotokea mwezi 29.
Oh, yes. So Social is saying that he was really wanting to reiterate the fact that today, I know it's February and February only has 28 days. And this event happened on 29th of October, right about up to 5th November, if my memory serves me correct. So he was reminding us to go to the social platforms out there and generally post comments commemorating the Gen Zs that went ahead of justice, who were unalived, and some that are still missing, to continue having the call and remind people that despite everything, we are still alive, but doesn't guarantee us that we'll still live forever. We should still voice out and call, or rather demand for justice to Tanzanians and everyone to be really involved in the whole process of having a free and fair elections, interim government, a new constitution, and good governance, rule of law, and generally creating some sort of civic education around the removal of CCM and this fake president who we don't recognize as the president of the United Republic of Tanzania. I don't want to use United Republic of Tanzania because I'm anti the union, so I'd rather say the president of Tanganyika. And what an irony that you're saying the president of Tanganyika, she's from Zanzibar. Yeah, that's it. You're most welcome, Zambia. Maybe if you could say hello to your fellow Gen Zs from Mother Africa, but different mothers. Tanzania, Zambia, we are sisters, we are cousins, we are neighbors. Yeah, you're most welcome.
Thank you so much. I think I'm able to be brought to speed with what you are talking about. Actually, I'm just from
Hosting Zambia Integrity Watch program, and we were talking about you guys in Tanzania and the conversation we had, actually the war against these, we can say, local imperialists, because now we are not even fighting the foreign imperialists, we are fighting the local imperialists themselves. We are fighting ourselves. And it's good and easier if you're fighting a foreign imperialist, but the people that are bringing us down and the people that are suppressing us and oppressing us are the people that we eat with, are the people that we dine with, are the people who are our neighbors, are the people that we are saying, these are our local people. If it was the Western guys and the Western powers, it would have been far much better, and fair. But then it's so unfair because the people that are suppressing ourselves, the people that are surrounding us, the Samoa, the HHs and the Musevenis, these are the people that we are calling ourselves as a black skin. So that's just where the challenge is, and it's a pity to, so to say. So I'm grateful. I'm ready to contribute in any way. I'll be able to bring you to speed with whatever is transpiring here in Zambia. But for now, I'm here to listen. Thank you so much. Mandisa, over to you.
Thank you, brother. I'll just quickly translate what I've picked up one or two from what you've shared to my sisters, my fellow fighters. Na tuomba kwamba tuungane mkono kuhakikisha kwamba tuna platform kubwa zaidi ikiunganisha pia na nchi zingine, Zambia, Kenya na nisi, kutuwe na platform kubwa zaidi ambayo ina followership wengi. I think amesema hivyo, right? God above everything. Sikasema hivyo, nime summarize that, right?
Ndivyo alivyosema, ndivyo alivyosema.
Yeah. So naomba mumfollow and Zambia Integrity. I will be grateful if you could follow each and every one here. God above everything. Cute Maria, PDF, Pasua Jipu, Marcus, Jeshi, and there's some below here that are keyboard warriors but very active. Feel free to also share their lives whenever you see them on live, and generally also advocating in terms of Zambians really tapping base, understanding the dynamics in Tanzania. I truly believe the fight for justice, the fight for the overthrow of CCM government is not an internal thing. It's not only for Tanzanians. If only also African countries could join the fight by voicing out, airing out what's happening in Tanzania. We don't have the media space, we don't have the democratic spaces, we don't have the civic spaces to air out. We are all working in silos, we are all working in hidden places, we are scared for our dear lives, but this is a story. Whenever I can, whenever I go to international lives, I try to share the story of what a Tanzanian has to go through to fight for justice. We are being raped, we are being sodomized, we are being kidnapped, we are being extremely inhumanly treated. So kindly, please, I would be grateful, my dear brother, if you could pass on the story of what an ordinary Tanzanian has to go through, the trauma. We are really going through so much trauma. And if only the world could know our story. We are facing so many challenges. Above all, we can't even articulate our stories because most of Tanzanians cannot even speak English, or they cannot speak French or any other international language. So even the challenge around communication becomes further derailed in terms of sharing the story. I do believe once the world gets to know what's truly happening in Tanzania and to the narrative that Tanzania is a peaceful country, Tanzania is developing, it's all happening at the cost of silencing dissent, at the cost of silencing opponents or any person who is not in support with the CCM ideology. Thank you. Karibuni, anyone can anaweza akaongezea from what I've shared. Akasema ataendelea kusikiliza, kama kuna swali la kumuuliza yuko tayari kujibu. Karibuni, karibu Animal. Ha, interesting Animal.
Ilikuwa zamu yangu, ilikuwa zamu yangu kuongea.
Okay, PDF, karibu.
Mimi natamani sana ningechangia, lakini mimi bana kwenye Kiingereza siko vizuri sana, yani siwezi kuongea vizuri. Kwa hiyo acha tu niwe msikilizaji. Yani natamani sana ningechangia, lakini kusema kweli
Kwa Kiswahili hivyo hivyo, kwa Kiswahili pia.
Atatafsiri.
Usijali, hata pasua kichwa jipo atatafsiri.
Basi yani muendelee wakati najiandaa niongee, nipangie cha kuongea.
Ilikuwa ni zamu yangu lakini.
Ya jeshi alikuwa hajamalizia, basi tutumie muda vizuri ili wabunge wengine waweze kupanda juu tafadhali.
Jamani, asanteni. Kuna namna mimi nataka niwe mkweli leo, watu wote hapa ndani wanielewe kwa sababu
Jeshi, samahani nimekuingilia, tafadhali kama utahitaji kuongelea kitu ambacho ni yale mambo tuliokuwa tunazungumzia, tusubiri kwanza mgeni wetu atoke, then tutaendelea nalo baadaye.
Hapana.
Ah, okay.
Okay. Mimi God above, yani kusema ile ukweli kabisa kutoka moyoni. Mimi kama kuna watu humu ndani labda walikuwepo kwenye movement kabla ya tarehe 29, mimi sijui, au labda kuwa kuna watu wana vyeo kabla ya Mei 29, mimi sijui, lakini naongelea mimi kama mimi. Mimi serikali hii ambayo tunaipinga hapa sasa hivi imenigusa mimi, familia yangu moja kwa moja. Mimi nishai kutekewa baba yangu, sawa, kwa zaidi ya siku 60 na alipotea na walimtesa na nini na mambo mengine kama hayo, siwezi kusema kwa sababu ya masuala ya kiusalama, na pia walimpa kesi na wakamfilisi karibia kila kitu. Mimi nina uchungu wa wazi kabisa na hii serikali. Nadhani ukiondoa masuala mengine ya watu kufa, kuhusu kuguswa kiuchumi, mimi ni mmoja wa watu ambao wameguswa kabisa na hii serikali. Mimi naomba jamani kuongea tu ule msimamo wangu kutokana na hasira ambazo ninazo kuhusiana na hii serikali, kutokana na hasira ambazo ninazo kuhusiana na hii serikali, mimi nitakuwa mkweli na watu wote wanijue kama niko kwenye mlengwa au sipo kwenye mlengwa. God Above au sijui QT au Queen au PFD. Mimi ni bora nibaki na PFD, nibaki na Animal, watu watatu, lakini nijue ni watu ambao kweli wanachokipigania kinatoka kwenye moyo wao, kulikoni kuwa watu 500 wakati kuna watu ambao sio watu ambao wako really kupambana na hiki kitu tunachokipambania. Na mimi nitakuwa tu mkweli, aidha niwe nionekane namna gani au vipi. Mimi yoyote ambaye ataonekana anazoofisha hizi movement kwa namna yoyote ile, mimi sita sita huko nitakapomkuta nitamrekodi na nitamuexpose mbele za watu wote, kwa sababu mimi ninachokiamini, kuna watu wengi sana wameumizwa na hii serikali na wamekaa kimya, na wengine wakituona sisi hizi clip zetu kwenye Instagram au wapi, wanakuja kututafuta huku. Wanapokuja kututafuta huku, kuna watu tunaweza kuwa nao hapa sasa hivi tunaongea nao, yule mtu ni mgeni, ajui huyu ni nani, huyu ni nani. At that time tena mtu anatoka anarudi, anamkuta mtu yuko upande mwingine anaongea vitu vya ajabu ambavyo vinamchanganya yule ambaye alitaka kuungana na sisi, na mwisho wa siku anaachana na hizo movement, anaamua bora aendelee kuuza maandazi au aendelee kuuza miogo. Let's say mtu amekuja huko ametukuta sisi tunapiga nondo kuhusu serikali, alafu kesho anaingia ananikuta mimi niko sehemu fulani ninasema bwana wajua QT sijui na ni nani, analipwa na wazungu na vitu gani na vitu gani. Yule hawezi kuendelea tena na movement. Atatuona sisi tupo humu sio kwa sababu tumeguswa kama yeye alivyoguswa, kwa sababu sisi labda tunalipwa. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni jamani muelewe msimamo wangu. Kama itakuwa vyovyote vile, mimi ninaweza kutoka na nikawa mimi peke yangu, sijali chochote, sijali chochote. Lakini ninachokisema ni kwamba sisi lazima tuwe real, na mtu akifanya chochote lazima atajwe kwa jina lake na watu wote wamjue, ili tujue tunaenda na nani, tunabaki na nani. Lakini kusema kwamba eti mtu akitaja sijui jina la mtu tutamblock sijui nini nini, yaani I don't give a fuck. Siwezi kufikiria.